لله. إن الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وعلى خير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أما بعد. Ikhwatul muslimun, ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kabisa si mwingine kipenzi wetu mbora wa umma huu, tukimtaja tunamswalia huyu bwana mkubwa huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul muslimun, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hapana budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa fursa, kutujalia wachache miongoni mwa wengi kuweza kudiriki siku yetu ya leo, siku ya Ijumaa. Wapo wengi wataka kuhudhuria, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwapa nafasi ya kuhudhuria. Wapo wengi wataka kuweza kudiriki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwapa nafasi ya kudiriki. Ndio kama hivyo wengine wagonjwa kwa hospitalini, ukienda hospitali kubwa pale utakutana na wagonjwa tofauti tofauti. Sasa wale sio wajinga wale kwa kuweza kuhudhuria katika siku ya leo, siku ya Ijumaa, tusione wajinga wale. Sisi kwa kuweza kuhudhuria tukajiona kwamba sisi ni wajanja, hapana. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache wa kumshukuru tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Watukufu wa Kiislamu, ni shukrani ndogo kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema alhamdulillah rabbil alamin, ni shukrani ndogo hiyo, lakini shukrani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaitekeleza, ukaifanya, ukaitenda, tutakuhesabu wewe umefanya shukrani kubwa, wewe umetekeleza shukrani kubwa. Fi'lu ma amara bihi wa taraku ma amara bihi, hiyo ndio shukrani kubwa. Sasa kutenda, kuyatekeleza yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha tekeleza, akatekeleza. Kujizuilia, kuyaacha kabisa, na Allahu tarkuhu wa taraktuhu, yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tuyaache, tukayaacha. Hiyo ndio shukrani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Uislamu, kutokana na muda kwa haraka haraka, muda hauturuhusu, muda mfupi, tukiingia katika anwani yetu ya leo, tukiingia katika maudhui yetu ya leo, tukiingia katika hotuba yetu ya leo, hotuba yetu ya leo tutaangalia nguzo tano za ndoa. Kichwa cha habari, kipengele cha habari, nukta ya habari inasema nguzo tano za ndoa. Hiyo ndio hotuba yetu ya leo, kipengele ambacho tutaweza kukiangalia, nguzo tano za ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanaelezea habari ya ndoa. Kwani habari ya ndoa iko vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Rum aya ya 20, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza habari ya ndoa, anasema wa min ayatihi, na katika dalili na katika uwepo wa alama zake Mwenyezi Mungu yupo. Fahamuni Mungu yupo, dalili za kwamba Mungu yupo. Wa min ayatihi, na katika uwepo wa alama yake Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum, ni kuwaumbieni nyinyi Mwenyezi Mungu kutokana na nafsi zenu, azwajan, kuwaumbia wake. Katika dalili za uwepo wa alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu yupo, tufahamuni. Mungu anasema katika dalili za uwepo wake yeye ni kutuumbia sisi wake ambao wao wanatokana kutokana na nafsi zetu wao. Lengo nini sasa Mungu kutuumbia sisi wake? Lengo nini? Mungu anasema litaskunu ilaiha, hilo ndio lengo sasa.
Kwamba katika dalili za alama zake Mwenyezi Mungu yupo, katika dalili za alama yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika dalili za uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kuwaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu kuwaumbia wake. Lengo nini? Hatujaona bado lengo. Lengo nini kwa sisi kuumbia wanawake? Lengo nini? Mungu anasema litaskunu ilaiha, ili nyinyi muweze kupata kutulia kwa wanawake. Hii ni katika kuangalia alama, katika kuangalia dalili za uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea habari ya ndoa bwana. Sasa lengo la kuumbiwa sisi wake litaskunu ilaiha, hilo ndio lengo bwana, tuweze kutulia kutokana na wanawake hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kusema wajaala bainakum mawadda, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa wanawake hao mapenzi ya ndani. Maana kuna mapenzi afu kuna mapenzi ya ndani. Mawadda, mawadda ni yale mapenzi ya ndani. Mwenyezi Mungu akasema rahmatan, na kuhurumiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kusema inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Inna fi dhalika, hapana katika hayo, la ayatin, pana mazingatio, la ayatin, pana alama hapa, la ayatin, pana dalili hapa, liqaumin yatafakkarun, kwa wale wenye kufikiri, wale wenye akili za ndani katika kufikiria mambo, pana alama hapa, pana ushahidi hapa, pana dalili hapa ya uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapoelezea habari ya ndoa. La ayatin liqaumin yatafakkarun. Watukufu wa Islamu, mshairi anatuambia ndoa ikikamilika vizuri, zile nguzo zake tano, itapatikana hilul istimtaa, uhalali wa kustarehe. Ndoa yoyote ichunguze, iangalie, maana ndoa ina nguzo tano, na ndizo hizo tutakazoziangalia katika hotuba yetu ya leo. Hotuba yetu ya leo tunaangalia nguzo tano za ndoa. Sasa ndoa ina nguzo tano. Sasa hizo nguzo tano wanazoona wanatuambia ndoa ikikamilika nguzo zake tano itapatikana hulul istimtaa, uhalali wa kustarehe. Uhalali wa kustarehe kivipi? Wataambiwa sasa hawa bashiruhunna, vanini nao hao ambao wamekamilisha ndoa, ndoa imekamilika sharti zake, nguzo zake zile tano zile, wataambiwa sasa wanandoa hawa bashiruhunna, vanini nao, kwamba avamiani sasa, avani mwanamke na yule mwanaume yule kwa kukamilika sharti zake. Lakini hapo hapo mwanzo aliambiwa la taqrabu zina, msikurubie zinaa bwana, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hawa wanaambiwa bashiruhunna, vaneni nao, bashiruhunna, kamatanini nao wanandoa wao. Hapa anaambiwa bashiruhunna, vaneni nao, wakati mwanzo kuna aya aliambiwa wala takrabu zina, wala msikurubie zina bwana. Kwa nini? Innahu kana fahisha wa saa sabila, ndio maana msikurubie. Lakini sasa kwa kitendo cha kukamilika nguzo tano za ndoa, bashiruhunna itakuja sasa. Kwa nini itakuja bashiruhunna? Kwa sababu kwamba kani nguzo za kitano zilishakamilika, kitendo cha kukamilika zile nguzo tano, bashiruhunna ndio inaingia. Kwa ile wala takrabu zina inapigwa x pale, ile inafutwa, ile inaondoshwa, ile inawekwa ipi? Bashiruhunna, fanyeni nao hao. Lakini hii pia ifahamike ni kwa kiasi ambacho nguzo tano za ndoa zimeweza kukamilika. Bashiruhunna sasa hapo ndio itakuwa na nafasi. Lakini kama hizo nguzo tano zikukamilika, bashiruhunna hapa ina nafasi bwana. Lakini tukatathmini, tukaangalia, tukaona kwamba zile nguzo tano zimekamilika, basi hapo bashiruhunna itaingia sasa. Lakini pia baada ya kukamilika vizuri nguzo tano za ndoa, wanaambiwa hawa wa fi bughdi ahadikum sadaqa. Baada ya nguzo tano kukamilika, lakini nifahamike hivyo, baada ya kwamba wanandoa hawa wameoana hawa, zile nguzo tano bwana, katika nguzo tano za ndoa zimekamilika.
Wanaambiwaje hawa? Wa fi bughdi ahadikum sadaqa. Ndio maneno hayo, hamna maneno yoyote zaidi hayo. Wale wanandoa wale kwamba zile nguzo tano za ndoa zimekamilika, maneno atakayowaambia wale, wa fi bughdi ahadikum sadaqa, na katika uhusiano wa mmoja wenu katika nyinyi pana sadaka. Ule uhusiano wa kimwili kati ya yule mwanamke na yule mwanaume, muda ambao kwamba zile nguzo tano za ndoa zimekamilika, basi hiyo inakuwa ni sadaka. Ile jambo lile inakuwa ni sadaka. Hapa ifahamike sadaka kwa namna gani? Inakuwa ni sadaka kwa maana ya kwamba zile nguzo tano za ndoa zimeweza kukamilika. Lakini muda ambao kwamba zikukamilika, ile aya tutaikumbuka ile, wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila. Itabidi tuikumbuke sasa, hata kama tulikuwa tunajifanya kama vile tumeisahau, tutaikumbuka kilazima sasa. Wa fi bughdi ahadikum sadaka itakuwa haipo sasa. Kwa nini haipo fi bughdi ahadikum sadaka? Na katika uhusiano wa kimwili kati ya wawili hao pana sadaka, hawana ndoa hao, lakini pana sadaka. Muda ambao kwamba nguzo tano za ndoa zimekamilika, lakini nguzo tano za ndoa zikukamilika, wala takrabu zina, si kurubia zinaa. Sasa nguzo tano za ndoa ndio kipengele chetu cha habari. Kwa nini zipi nguzo tano za ndoa? Ili ndoa kukamilika, ndoa ina nguzo tano. Lazima huyo mwanamke anaolewa azifahamu hizo. Lazima huyo mwanaume mwenyewe huyo zaujun, huyo mume mwenyewe huyo azifahamu hizo. Watakapokuwa wazifahamu, afu ikaenda tofauti, ndoa haikukamilika. Wenyewe watakapoonana kama vile ndoa imekamilika, lakini hamna ndoa. Sheikh anazungumzia nguzo tano za ndoa, anasema al-awwal, nguzo ya kwanza zaujun. Ili ndoa ikamilike, zaujun, mwanaume lazima apatikane. Yule mwanaume yule ambaye anaoa apatikane huyo bwana. Yule ni nguzo katika nguzo tano bwana. Mwanaume anayeoa yule lazima apatikane, ni nguzo hiyo. Na kama hayupo, yuko mbali, amtume mwakilishi ambaye atakuja kumwakilisha. Lakini pasiseme tu kwamba hayupo, hajatumwa kumwakilisha, tuliwasiliana naye tukasema tu atumuolewe, ndio itakuwa haiwezi kukubalika. Zaujun mwanaume. Lakini katika nguzo ya pili, katika nguzo tano za ndoa, zauja lazima patikane mwanamke, kwani anaolewa ni nani? Hadija yule pale. Na lazima hapa shekhe ya makini anayefungisha ndoa, kwani Hadija mwenyewe yupo? Yupo, yupo pale. Shekhe aende pale amuone Hadija kweli yupo huyo hapa bibi harusi, na amuulize, umelizia, uko tayari kuolewa na fulani bin fulani? Yeye, niko tayari, nimelizia mimi, ndoa itapita. Lakini huyu zauji huyu Hadija atakapokuwa hayupo sasa, alafu tunasema kwamba tunafungisha ndoa bi harusi hayupo, hapa tutakuwa tumevunja nguzo katika nguzo tano za ndoa. Katika nguzo tano za ndoa lazima huyo mwanamke anayeolewa awepo. Lakini wanazuoni akaendelea kuelezea nguzo za ndoa, anasema nguzo ya tatu, waliyun, ni walii. Lazima katika ndoa hii ni nguzo, ikikosekana hii ndoa haiwezi kukamilika. Lazima patikane walii. Walii katika nguzo yetu, katika nguzo ya tatu lazima patikane walii. Na ningependa kutoa faida, walii ni baba, walii ni babu, walii ni kaka, walii ni mtoto wa kaka. Hao ndio mawalii. Kwa hiyo itakapokuwa lazima kwanza ufahamu, shekhe anaofungisha ndoa ni lazima uwafahamu hao mawalii. Kwani walii ni nani? Ikawa kufungisha ndoa kumbe maskini Mungu hamna walii hapo, ikawa ni sababu ya ndoa kutoweza kukamilika. Na huyo baba kama hayupo huyo, tutaangalia nafasi ya baba kama hayupo ni nani? Ah, yuko babu. Sasa baba hawezi kuwa walii bila kuwasiliana na baba, kwani baba katoa idhini? Baba hakutoa idhini. Kama baba hakutoa idhini na babu yupo, tukamwezesha kupitia babu, ndio hawezi kukamilika hapo. Baba yuko mbali, ndio walii wa kwanza aliotajwa katika sheria, lakini baba yuko mbali, tutawasiliana naye. Baba sisi bwana, babu huyu baba yako huyu katumika hapa kwa mjukuu wake kusimama katika uwalii, tunafungisha ndoa sisi, umetoa idhini, nimeruhusu hapo, ufungisheni ndoa, tutafungisha ndoa. Lakini baba hayupo, yuko babu, mawasiliano yote hajafanyika, tasema kwamba wewe babu, wewe kaa nafasi ya baba, ndoa haiwezi kukubalika muda ambao kwamba tunajua walii wa kwanza aliotajwa yupo na watu Jambo la hapo kwa hapo tu kuweza kumtanguliza baba wakati baba yupo, ndoa haiwezi kukamilika. Lakini nguzo ya nne wakasema wanazuoni, shahidani, mashahidi wawili. Ili ndoa iweze kukamilika lazima wapatikane mashahidi wawili, upande wa kike na upande wa kiume, lazima wawepo. Lakini leo hii watu wameona kitu cha kawaida tu, mtu yupo lazi kwamba yeye anafuatilia cheti cha ndoa, ndio anaona kwake yeye ndio muhimu kweli kweli. Lakini swala hili la kwamba mashahidi, mtu shahidi awepo asiwepo, yeye anaona sawa tu, muda ambao kwamba cheti chake hiki hapa kishajazwa, yeye anaona ndoa ndio imekamilika. Lakini kumbe cheti ni ushahidi mdogo kabisa katika ndoa. Lakini pia nguzo ya tano na ndio nguzo ya mwisho, sihatun, tamko lile. Ndiye tamko ni nguzo katika nguzo tano za ndoa. Sihatun, tamko lile, fulani ibn fulani, labbaika, nimekuoza fulani binti fulani kwa mali yake, mliweza kukubaliana kushikamana kwa wema, kuachana kwa wema, kama itabidi kuachana, nimekubali kumoa fulani binti fulani kwa mali yake aliyomtamkisha, aliyomtajia kiasi fulani kwa kiasi fulani, kushikamana naye kwa wema, kuachana naye kwa wema, kama itadiriki kuachana. Ile ni nguzo pia. Na hapa pia lazima mashehe.